Miongoni mwa sera za rais mpya wa Marekani ni uwekezaji ndani ya taifa lake, na mpango wake ni kuona anaweza kutengeneza mazingira ya kuondoa hali mbaya iliyokuwepo, ikiwa ni pamoja na kupunguza deni la taifa. Wakati anaingia madarakani, alipokea simu kutoka katika mataifa mbalimbali. Mmoja ni pamoja na Saudi Arabia kutoka kwa mwanamfalme Bwana Mohammed bin Salman. Moja kati ya mambo ambayo amemweleza ni kuwekeza ndani ya taifa hilo la Marekani. Saudia inataka kuwekeza dola bilioni 600, lakini rais wa Marekani Bwana Trump anadai kwamba ni fedha chache sana na kwamba hazitoshi. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump ametoa wito kwa Saudi Arabia kuongeza kiwango cha uwekezaji wake nchini Marekani hadi dola trilioni 1, tofauti na dola milioni 600 ambayo Saudia wanataka kuwekeza huko nchini Marekani. Saudia na Marekani wapo katika uhusiano wa muda mrefu, na ikumbukwe mmoja kati ya maeneo ambayo Marekani imewekeza ni pamoja na Saudi Arabia. Lakini pia ikumbukwe miongoni mwa maeneo mengine ambapo wanashirikiana ni katika uga wa jeshi. Lakini pia Marekani ina ngome yake ya kijeshi huko nchini Saudi Arabia. Trump wakati huu anakataa dola bilioni 600 katika uwekezaji wa Saudi Arabia. Amesema hayo katika jukwaa la uchumi duniani huko Davos, Uswisi, na amefichua kwamba Riyadh inapanga kuwekeza dola bilioni 600 katika uchumi wa Marekani, lakini amesisitiza kuwa pesa hizo hazitoshi na inapaswa kufikia dola trilioni 1. Trump amesema, "Nitamwomba mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman, ambaye ni mtu mzuri sana, aongeze afikie dola trilioni 1. Nadhani watafanya hivyo kwa sababu tumekuwa wema sana kwao." Shirika la habari la serikali la Saudi Arabia SPA limeripoti karibuni kwamba Mohammed bin Salman, mrithi wa ufalme wa Saudia, alimwambia Trump kwamba nchi yake iko tayari kutoa dola bilioni 600 za uwekezaji katika miaka 4 ijayo. Si vibaya kukumbusha hapa kuwa katika muhula wake wa kwanza Trump alikuwa akidunisha sana na kuidhalilisha Saudi Arabia na kusema Wasaudia hawana lolote isipokuwa fedha tu, lakini pia akisema kwamba wanategemea sana mafuta pamoja na kiasi cha gesi walichokuwa nacho. Rais huyo wa Marekani ambaye ameanza muhula wake wa pili wa uongozi siku chache zilizopita aliwafananisha viongozi wa Saudi Arabia na ng'ombe anayekamwa maziwa. Alitangaza wazi kwamba ni ulinzi wa Washington ndio unawaweka madarakani viongozi hawa wa Saudi Arabia, hivyo lazima walipe gharama za ulinzi huo. Mtazamaji wa The World News, wachambuzi wa mambo wanaenda mbali kusema kwamba mwanamfalme Mohammed bin Salman ametengeneza njia nyingine kwa Marekani ili tu ushirika wake katika muhula huu wa Donald Trump uwe vizuri, tofauti na kipindi kilichopita, kwani miaka 4 ya awamu yake ya kwanza Donald Trump hakuonyesha thamani kwa Saudi Arabia, huku akisema kwamba taifa hilo ni lenye kunyonywa wakati wote, hasa na mataifa ya Magharibi, na kwamba katika kipindi chake cha awamu ya kwanza hakutilia maanani sana Saudi Arabia. Lakini wakati huu mwanamfalme bin Salman ametafuta njia ya kuweza kushirikiana na taifa hilo la Marekani. Basi nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.